Kuna mkora mwingine huko Trans Nzoia anaitwa George Natembeya. Ule George Natembeya, ile mikutano wamefanya juzi, kila mahali akipita anasema Didmus. Ati Didmus tawe. Kila mahali anatukambukuyo ati Didmus. Kimilili ati Didmus. Chwele ati Didmus. Kamukuywa ati Didmus. Mimi naona ule George Natembeya, mimi naona hata atashindwa kupea bibi yake mimba, anipeleke polisi, ati mimi ndio mwenye nimefanya. Huyo mtu ako na matatizo. Unajua shida ya George Natembeya, yule governor wa Trans Nzoia, zamani alikuwa regional commissioner. Ukikuwa regional commissioner unaongelesha majangili, anaongelesha Janjaweed, anaongelesha wale wa SLDF wa zamani, anaongelesha mabandits. Sasa ile sauti alikuwa anaongelesha nao wakora akiwa regional commissioner, ndio anataka kuniongelesha mimi na ile sauti yake. Wewe George Natembeya, wewe George Natembeya na ile miaka yako, mimi nikifika ile miaka yako nitakuwa nimestaafu kuwa rais wa jamhuri wa nchi ya Kenya. Ama namna gani? Huyo Natembeya ni kumbafu, sio kumbafu? Aende asiende? Nione wakisema yule mtu ni kumbafu, aende kabisa, aende kabisa yule. Aende kabisa. Eh? Hata nimetafuta mawakili manake vile nimeona vile anaenda namna hivi. Ah, huyo ni mtu ni kumbafu sana. Ama namna gani? Ati mimi nitawe kweli? Si mimi niko sawa? Si mimi niko sawa? Sasa nikitaja jina yake mnasema aende kabisa, sio? Huyo Natembeya. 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 Aende asiende? Aende asiende? Nione wakusema yule mtu aende, aende kabisa, aende kabisa. Akwende kabisa. Kwende kabisa. Akikunywa pombe aende alale kwa kitanda chini. Bibi asikuwe na mimba, asikuje kulaumu mimi. Bwana, mimi ndio nimemnunulia pombe ya kukunywa? Mimi ndio nimesema aende akunywe pombe? Na sasa mimi nilimwambia kwanza juzi, unajua akinitukana, nilimruhusu kwa sababu alikuwa na wageni. Alikuwa na wageni wengi. Wewe George Natembeya, kama wewe ni mwanaume na ulitahiriwa, kuja Bungoma peke yako, alafu unitukane tuone. Ama namna gani? Akuje peke yake? Hajasikia, wacha nimwambie vizuri. Kwanza wacha nimwambie kwa Kiingereza. Bwana George Natembeya, if you are a man enough and you continue abusing me the way you was abusing me because you had visitors, I want to challenge you. Come to Bungoma alone and abuse me. Ama namna gani? Akuja anitukane kama yako peke yake, sio? Aone vile atakimbia ile mbio hajawahi ona. Ama namna gani?